Hello guys, karibuni tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni maze, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Vipi dadi?
Niko poa sambamba. I'm the only one mwenye anakuanga happy akicheza ama chezi. Mimi nakuanga tu na furaha. Because vitu zenye nataka zinaingiana zote. So I'm blessed. Yeah.
Sasa wewe kama observer kwa uchaguzi ya leo ambapo Everton ametangazwa mshindi, mechi umeionaje?
Mechi imekuwa sawa and to me nilikuwa najua that Everton wangefunga, nilikuwa najua naenda kufunga 3-0. 3-0 imepungua because of red card and red card imekuwa mistake ya players wao, hawawezi blame mtu yeyote. So to me nazaambia oh, okay, game imechezwa vizuri but all Everton wamecheza vizuri. Manchester of course tunajuanga game yao haiko. I think walisahau na football because this is the only team hata FIFA imejaribu kuwasaidia but imekataa. FIFA imejaribu kupatia Manchester space ya kucheza. Tulianza kupatia Friday, tukajaribu Manchester Friday ikakataa, tukajaribu Saturday ikakataa. Wakasema Sunday siku ya kanisa, pengine Mungu anaweza waonekania, ikakataa. Tukasema bas, sasa ni Monday time yenye watu wote wamelala, vitu zimenyamaza, tuone kama wanaweza win wiki ya Champions League, at least pia waenjoy. Bado imekataa. So kitu imebaki, tunataka kuwajaribu asubuhi. Saa hizi Manchester FIFA muorganize one day wacheze asubuhi, hiyo time ya baridi, tuone kama at least wataperform because huwezi niambia Mr. Ronald, hii team ya Manchester kwanza players wenye wako hapo hawaitwi international na wakiitwa wanakaa bench, wenye wamebaki training 24 days na mnakuja hapo with 10 men na mnafungwa. Bana, this thing I think should be disbanded and everybody should pack his thing and go back home. Yeah. Yes.
Umeamua kukanyaga kichwa. Everton wamefanya blunder wenyewe. Garner wamebishana hapo na Tarkowski wakakula red card na wakabaki watu 10, na licha ya kubaki watu 10 wamecheza mchezo ingine yenye hawajaonekana ni kama wako less. Game ya Everton ukizungumzia tu venye game plan yao yenye imewahakikishia ushindi wa leo, umeonaje?
Okay, first I think blunder ilikuwa to the players wao wenyewe. And I think hii mpira I think ingekuwa ti red card imetoka to the I mean opponent ikafanywa wakapata red, results sidhani kama ingekuwa hii. But because hao wenyewe ndo walijipatia blunder, so walisema sisi hatutaki ku discourage fans. Unaona? Tumefanya blunder sisi wenyewe and we need to prove. Sasa inabidi kila mtu aongeze nguvu extra. And let me congratulate Pickford. Actually Pickford amejaribu leo and not even amejaribu, amecheza. Yeah, and kama ni kupatia mtu man of the match, naweza patia Pickford because ukiangalia the last two heads hizi za Zirkzee, sijui hizo dakika zote from dakika 1 hadi 80 hizo head alikuwa ameweka wapi? Ametoa hizo heads kama vitu zimeshaharibika. And Pickford akamwambia, "Bro, nilikupatia time na umekataa kutumia. Sasa saa hizi niachie time yangu, hii ni time yangu ya kumalizia kufinish kumalo. Sasa saa hii hakuna kitu utaingiza." Amejaribu ikakataa. So to Everton I think kila player alikuwa na bidii. Ukiangalia kila player hakuna mwenye alikuwa amelegeza. And ukiangalia marking yao ilikuwa strong. Is better walikuwa na make that kama opponent amekuja, make sure umemark. Hata kama kuna mtu mmoja ana hang, acha hang because one man hawezi pita watu wote. So unapata kama Everton players, kama mtu wa Manchester ukimark mtu, mark that person asipite na ball, unaona? That ulikuwa unapata a lot of mpira wa Manchester walikuwa na waste, hawakuwa wanaweza kupossess ball. Yeah.
So tukimalizia, ungekuwa wewe David Moyes, ungemwambia nini mchezaji Garner? Maana alimlamba Tarkowski kofi kakula red card.
Unajua, okay, hapa ndio inafikanga, unajua kwa team, so long as there's a certain group, tunakuanga na very roles mingi sana. Kuna ile watu wa discipline, kuna wale wa kunini wachezaji and hivyo hivyo. Like for example Manchester, I think the hiyo nini yao ya discipline wana perform vizuri because Manchester are disciplined, but in terms of football huko peke yake I think wamepotoka kidogo. But to Everton football wanaelewa vizuri and actually wameprove, but kwa discipline kidogo hapo hapana. Na mimi nazaambia to the players, unajua saa zile wewe na mwenzako mnang'ang'ana, by the I think hata ni Mungu ndiye amesaidia because ni kama walikuwa na grudges, unaona.
Ili kitu kama ifanyike, kuna long term grudge yenye pengine imekuwa hapo, unaona? So I think ni God alidecide anataka kushare Manchester, and alikuwa anajua watu wakikuwa hapo wawili, Manchester wanaweza toka na nini hapa, furaha hapa. So Mungu pia ni nani? Akaamua akatoa mtu mmoja kati ya watu wa grudges mapema before vitu ziharibike. And hiyo ndio kitu happen and Everton wakaperform. Mungu alijua Everton will win kama wako 10, because huwezi niambia nyinyi mnakula pamoja na mnakuja mnapigana. Hiyo mbele ya watu hadharani tukiona. Hii hapana, ni Mungu ndiye ameplan hizo vitu zote zikafanyika. Yeah.
Thank you.